Jumla washiriki tu kwa maana wajumbe wapiga kura watakuwa kama wapatao 1000 hivi na kitu. 1000 kama na 100, 1200 ndio wajumbe ambao wanakuja kutoka mikoani kuja kuwapigia kura. Hata hivyo, niombe kutoa wito kwa wajumbe wote wa mkutano mkuu. Chama chetu kimeshaelekeza na kinapiga vita swala la rushwa. Niwaombe wajumbe wote mliokuja kwenye mkutano mkuu, mjiepushe na swala la rushwa. Tunaelewa wagombea wengi wameshakuja, wako hapa na wapambe wao. Msije mkajiingiza kwenye mpango wa kupokea fedha kwa maana ya kumchagua mtu kwa sababu ametoa fedha. Swala la rushwa, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akilipigia kelele sana, analikataza swala la rushwa katika uchaguzi. Kwa hiyo na sisi kama UWT tuendelea kusisitiza. Tutawaomba wajumbe wachagueni viongozi watakao kuwa wamefika mbele yenu, kuwachagua kwa haki bila kujali kwamba huyu alimpa kitu fulani. Wachagueni kwa uwezo wao, msiwachague kwa sababu tu alikuwezesha kukupa kitu fulani. Kwa hiyo naomba sana wajumbe mjihadhari. Na rais wetu alishasema yeye atawamwaga watu wamo humo barabarani, wamo humo mjini humo, msije mkathubutu hata kidogo. Kubwa mnachotakiwa mkae mtulie, msubiri utaratibu wa UWT na kwenda kuwapigia kura yule unayempenda wewe, sio yule aliyekushawishi kwa kutoa rushwa. Kikao. Kwa maana kila kundi wanakwenda kugombea 8, lakini kwa kila kundi una nafasi yake. Kwa mfano kundi la watu wenye ulemavu, kwa maana Tanzania bara ni watatu na Tanzania visiwani ni mmoja. Kundi la wafanyakazi Tanzania bara ni wawili na Tanzania Zanzibar ni mmoja. Kundi la elimu ya vyuo vikuu Tanzania bara wako watatu na visiwani ni mmoja. Na kundi la NGOs Tanzania bara, kundi la NGOs Tanzania bara ni wawili na visiwani ni mmoja. Kuna baraza la wawakilishi vile vile watapigiwa kura, kwa maana upande wa Zanzibar baraza la wawakilishi kuna wenye ulemavu. Kwenye ulemavu huku wako watapigiwa kura wako watatu kwa bara, lakini kule Zanzibar wako wawili. Na hali kadhalika kule Zanzibar kwa maana baraza la wawakilishi watakuwa wawili kwa maana ya vyuo vikuu. Lakini wote wanapigiwa kura kwenye mkutano wa kesho.